Taarifa hizi zilizochapishwa na magazeti ya humu nchini ndizo zimezua tende belua katika nyanja za mawasiliano. Ni taarifa ambazo zilifichua kuwa serikali kupitia mamlaka ya mawasiliano nchini inapania kudukua simu za watu. Hata hivyo, mamlaka ya CAK imejitokeza kukanusha taarifa hizo na kusisitiza kuwa zinapotosha.
Sisi hatuna haja kunyakua simu za mwananchi, hatuna. Ile lengo tuko nayo ni kuwezesha mwananchi ajue ya kwamba simu yake ambaye anatumia ni kamili ama si kamili.
Mamlaka ya CAK imekiri kuwepo kwa mipango ya kubuni mfumo mpya utakaoboresha huduma kwa wateja kwa jina DMS ama Device Management System. Kwa mujibu wa CAK, mfumo huo hautatumika kuchunguza na kufichua siri za watu kwa msingi wa kupekua taarifa za aina yoyote ile. Je, mtambo wa DMS utatumika kufanya nini?
Kwanza ni kuzuia wizi wa simu. Pili, kuzuia kutotumia zile simu ambazo hatujaweka standards kamili. Tatu, ni kuzuia wale wadau ambao si waaminifu kamili. Nne, inazuia zile devices zingine wale wanaweka kwa mtandao ambazo zitakuwa zinaharibu quality ya networks.
Hata hivyo, wadau mbalimbali wameelezea hofu yao kuhusiana na mipango hii, kwani ina uwezo wa kukiuka haki za mawasiliano ya faragha ama kuweka wazi siri za wananchi. Kampuni ya Safaricom imeelezea runinga ya Citizen kwamba inapinga mfumo huu kwani mashine zitakazotumiwa zina uwezo wa kunasa habari zinazohusiana na mawasiliano ya kutumia sauti, jumbe fupi na hata zile za kutuma na kupokea pesa kupitia simu ya mkononi. Huku haya yakijiri, mwanaharakati Okiya Omtatah amesemekana kufika mahakamani kupinga utekelezaji wa mfumo huo kwa madai kuwa unakiuka katiba. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 20 mwezi huu. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.